Unamaanisha kama unaona Metacha kauzwa kirahisi, mpeleke kipa wako.
Hata umlete nani Peter Schmeichel kwenye enzi zake, apige Rushine De Reuck atafungwa. Lakini tunalalamika kwamba Metacha sio goalkeeper. Twendeni kula Al Ahly tukaletee Mohamed El Shenawy,
Wataalamu wa kucheza penalty.
wataalamu wa kucheza penalty. Penalty aliyoipiga Rushine De Reuck ni penalty ambayo kama tukiondoa utani wa jadi, yule ndio atakuwa mpigaji penalty bora kwa kutokea kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Wewe ambao umemshuhudia.
Kwa sisi ambao tumemshuhudia, sio mimi. Sio mimi, kwa sisi ambao tumeshuhudia penalty aliyopiga Rushine De Reuck, inawezekana 1961 Uhuru tunapata ile ndio penalty bora
mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa.
Umekula nini leo?
Kwa nini?
Kwamba ile ndio umeona penalty bora kwa kupigwa.
Hajapiga moja, namna anavyopiga ndio upigaji wa penalty bora ule.
Ah, okay. Akili yako inaona kama anakosa hivi, kama hapati.
Na kipa usipokuwa makini utatakiuka kiuno kwa penalty zile. Ndio maana De Gea mechi moja alipokutana na Chelsea, Jorginho anaenda kupiga ile penalty, De Gea aliamua kukubali kusimama tu hivi. Akaulizwa mbona umesimama, anaambia hivi, niliyokushinda kulila usinitie ila. Ningevunja kiuno ungefuata ile penalty.
Kama Metacha angejichanganya haina iweze.
Ah, tuzo.
Dosa.
Yes.
Tumeona wachezaji wengi waliosajiliwa na wale ambao walikuwepo. Libasse Gueye mpaka hivi sasa ana asisti 4 kwenye mechi 3. Albert Kangwanda amefunga goli juzi kwenye mechi ya mwisho ya Yanga ambayo amecheza, na amekuwa akizungumzwa sana, pengine moja ya nyota ambaye pia anazungumzwa kuwa amefanya vizuri zaidi kwa upande wa Yanga ambao wamemuingiza, ukimwondoa Tapita Shalulile. Azam FC Sopu ana mabao 3 mpaka hivi sasa. Yupi ambaye kwako unaona ni nyota amekukosha zaidi na amekuwa na kiwango bora zaidi?
Albert ana kiwango bora. Sopu ana kiwango bora. Libasse ana kiwango bora mwendelezo. Sopu ana kiwango bora. Albert ana kiwango bora. Libasse ana kiwango bora mwendelezo. Sopu msimu uliopita hajatupa kitu ambacho ametupa mpaka sasa. Albert ndio tunamwangalia kupitia ligi yetu. Libasse msimu uliopita akatoa kitu chake kwa 50%, sasa hivi kaongeza 20%.
Hapo Libasse sasa hivi yuko 70%.
Bahati mbaya sana Libasse anacheza ligi ambayo mashabiki kina Dosa, mashabiki kina Miraji, mashabiki kina Kizinga, mashabiki kina Kisugu. Huwezi ukaona ubora wake.
Unataka kumaanisha nini?
Libasse yule mchukue mpeleke La Liga. Utakuja kunishukuru.
Yaani La Liga ambako Barcelona akashinda goli 5 jana. Au La Liga hivi.
Nimesema hivi. Libasse, mchukue Libasse mpeleke La Liga. Kwani La Liga ya Faridi sikapita kule?
Farid Mussa.
Azizi sikapita kule? Sasa unashangaa nini Libasse?
Alikuwa ile La Liga ya chini.
Unashangaa nini Libasse? Tuzo, mbona kama hujui mpira wewe? Mimi nakuamini katika watu wanajua mpira wewe, lakini unaongea vitu ambavyo sivyo.
Mimi nimeuliza kuthibitisha unamaanisha La Liga hii ya kina Barcelona, kina Real Madrid, au unamaanisha hiyo La Liga ya kina Faridi?
Nimesema hivi, Libasse huwezi ukaona ubora wake kwa sababu ligi anayocheza mashabiki ni kina Dosa, mashabiki kina Miraji, mashabiki kina Kizinga, kina Kisugu, huwezi ukaona ubora wake. Mashabiki kina Muhindi wa Simba.
Kwamba hamuelezei ipasavyo Libasse.
Hatumuelezei ipasavyo, ndio tafsiri. Lakini mchukue Libasse mpeleke kwenye ligi kuu ya Spain. Mchukue Libasse mpeleke ligi ya Ugiriki, Ubelgiji, utaona.
Uchebe Yanga anapiga. Sasa Uchebe Yanga ndio mpya mzungumzie Libasse.
Sasa Libasse ni moja ya nyota ambaye mpaka hivi sasa kwa mujibu wa mimi mashabiki ninaowasikiliza, mashabiki wengi wa Yanga wanasema yule mtu.
Tuzo niliwahi kukuambia na ile leo nakurudia. Utofauti wa Libasse na kina Yamali ni mataifa na umri. Unajua kuna timu unaweza ukacheza usiwe na kiwango kikubwa sana, lakini kikakupa kila kitu, kimaanisha mataji, si ndio? Kuna wachezaji wana mataji yote duniani, lakini hawajawahi kuwekwa kwenye tuzo za Ballon d'Or. Hawajawahi kupata tuzo bora ya mwezi. Wapo wachezaji hao. Ndio maana nikasema hivi, Libasse sisi mashabiki wa Tanzania, kina Kizinga, kina Dosa, kina Miraji, hatumzungumzii kwa ukubwa wake. Lakini football ya kisasa kwa namna inavyohitaji, kwa namna ilivyo, lazima una winga kama kina Libasse.
Huko hapa Tanzania kuna winga mwingine tunaweza tukampata kama Libasse kwenye ligi yetu.
Kwa hapa Tanzania, kwa waliokuwepo, kwa hao waliokuwepo hivi sasa, labda nikafanya assessment mpya.
Lakini hujaona
Unatamani kuzungumza wachezaji ambao wameingia dirisha hili, si ndio? Lakini huwezi ukamzungumzia mtu kwa ukubwa kwa kucheza mechi mbili. Tuzo mimi mpira naufahamu kiasi. Nimecheza kiasi. Najua ile pale ni mali. Kuna mchezaji ukiniuliza mimi nitakwambia pale sio mali.
kama nani?
Umeanza unafiki wako sasa.
Mfano ili tujue kweli unajua.
Soni ananiambia Ture. Anaanza unafiki sasa.
Sheikh Ibrahim.
Ture, Ture. Mbona mtaji Dumbia?
Hapo tunasubiri jicho lako la kiufundi.
Sema waandishi mna dhambi sana. Yaani nyinyi pia mmejijua kwenye Yanga na Simba. Mwandishi akisema Dumbia anaumia na akasema Ture. Hatari sana ise.
Tupe mfano wako, maana wewe umesema ndo mtu wa boli.
Tupo baadhi ya watu wa bora, lakini mimi alhamdulillah najitahidi kidogo kwenye kufanya analysis ya mpira. Kuna mchezaji ukiniambia nitakwambia pale mali hamna.
Mimi nakutajia hapo. Utuambie mali
Sasa usinitajie mimi, nitatajia mwenyewe. Na kuna wachezaji ukiniambia nitakwambia mwisho wa dirisha dogo hapo.
au kwamba tele wanaondoka.
Dirisha dogo. Nao kichwani. Next time nitakuja nitakutajia wachezaji wa dirisha dogo.
Kuondoka.
Lakini kuna siku moja nilimsikia rais wa klabu fulani anasema yupo mchezaji mmoja anatuchenga chenga, lakini tutahakikisha tutamchukua.
Anawapiga chenga ya mwili.
Rais wa klabu fulani anasema yupo mchezaji mmoja kutokea Simba anatuchenga chenga.
Alisema tu mchezaji fulani.
Hakusema kutokea Simba. Anatuchenga chenga.
Mmejiongeza nyinyi.
Au nimejiongeza mimi?
Awe sio wewe tu, kuna mwingine pia nimewasikia.
Wanasema hivyo. Mimi nakwambia kama kuna mchezaji ambaye mimi kama shabiki wa Yanga ananifikirisha zaidi kwenye kichwa changu, ambaye nikilala nikiamka namuwaza, ambaye nikilala nikiamka natamani awe timu yangu, no one, ni Libasse Gueye.
Huyo.
Basi Libasse. Mpanzu hajafikia hata theluthi Libasse. Yes. Trust me, nakwambia. Libasse msimu uliopita akatoa 50%. Sasa hivi kaongeza 20% kwenye mechi hizi tuzo. Ili sita anasema tili Mpanzu tumemfunga.
Kumbe watu waga wanafungwa.
Ni hatari sana. Sitabiri Simba kuwa bingwa, lakini ana nafasi ya kuwa bingwa.
Na ulivyozungumzia kuhusiana na ubingwa, kuna jambo mimi nataka Zungumze wewe kwa upande wako unaonaje? Baada ya taarifa ya BMT kuhusu katiba ya Simba, kuna wanasimba wengi sana wameonekana kumbeza Mo Dewji mwekezaji, sababu ile katiba inataka wawekezaji wa tatu. Ukipata nafasi ya kuwashauri wanasimba kuhusu kumtunza Mo Dewji utaambiaje?
Mimi nikipata nafasi ya kuzungumza na wanasimba, neno langu ni moja tu kwao. Wakae kwenye kauli yao nguvu moja, itawasaidia. Kwa sababu tafsiri ya maisha, huwezi ukazungumzia maisha ya kesho ikiwa bado hujayafikia. Lakini ni rahisi kuyazungumzia maisha yaliyopita kwa sababu umeshafanyaje? Simba mpaka sasa alama yao ni Mo Dewji.
Alama ya Simba ni
Mo Dewji mpaka sasa.
Ndio amewafikisha hapo walipo.
Mpaka sasa alama yao ni Mo Dewji. Lakini kama kuna new chapter wanataka kuielezea, wasubiri kwanza itimie.
Kwa sasa wakumbatie walicho,
Unless watapotea, watapotezana. Kwa neno langu kwao, wawe na staili yao ile ya nini? Ya nguvu moja. Sisi bado tunatumia daima mbele nyuma mwiko.
Yaani hiyo ni mbele mbele yao.
Kama Ture ni mbovu, daima mbele nyuma mwiko. Mbona umecheka?
Hayo imenifurahisha. Daima mbele nyuma mwiko.
Bas. Kama hatuchezi daima mbele nyuma, jazi linafika.
Ila wao nguvu moja afu wana
Nguvu moja, kila mtu anasema lake. Ndio maana nikasema hivi, huwezi ukasifia maisha ya kesho kwa sababu hujafikia. Lakini ni rahisi mno kuyazungumzia maisha yaliyopita kwa sababu umesemaje?
Yaani kama hapa maana Mo Dewji alishaletea Libasse Bwe.
Achana kina Libasse. Mo Dewji ameshawafikisha sehemu ambayo sisi kama Yanga, au maana tukisema sisi kama Yanga kuna Yanga wengine wanaumia. Mimi kama Yanga sijawahi kufika.
Hujawahi kuiona timu yako ikifika.
Yes. Simba wakiwa na Mo wametengeneza standard ambayo hakuna timu yoyote kwenye nchi yetu ambayo imetengeneza. CAF Champions League quarter final. Sina nafasi sana kuelezea kwa kipande, lakini wakae kwenye maneno niliyosema.
Wakichetuka wachetuke wao.
Wenyewe. Na mimi nawakubali sana.
Eh?
Nawakubali sana.
Unawakubali wana Simba au Simba?
Nawakubali wana Simba na Simba yao. Wana umoja, wana nguvu.
Kama unavyoikubalia.
Yanga is my team. Yanga is my team.
Miwani yako leo imenitisha sana.
Miwani ya kimkakati.
Kimkakati.
Na siku pekee ambayo mke wangu kaniambia umependeza ni leo. Tangu nimeoa. Jojo unasemaje? Jojo. Unasemaje, nimependeza sijapendeza? Na bwana Tuzo nikushukuru.
Mpaka wakati mwingine.
Asante sana.
Mwambie familia sasa hivi hautakimbia muda mrefu.
Nipo.
Mambo ya kuulizwa maswali ambayo mimi sina majibu sitaki.
Waambie nipo. Ligi si ndio imerudi? Watanipata, Son, wanipata Tuzo na kwingineko wote watanipata. Waambie wasijali.
Kwa vizuri.
Niko njema kabisa. Je, mambo nataka kusema? Game ya leo. Yanga na JKT. Mechi ni nyepesi. Mechi ni nyepesi.
Yanga na JKT mechi nyepesi?
Yes. Yanga ndio timu pekee mpaka sasa iliyofanya usajili mkubwa. Mpaka sasa.
Hakuna timu ambayo imefanya usajili mkubwa kuliko Yanga.
Hakuna. Binafsi hakuna. Huwezi ukafananisha usajili wa JKT na usajili wa Yanga. Huwezi ukafananisha morali ya Yanga na morali ya JKT. Lakini twendeni kwenye statistiki ya wao kwa wao. Wakati mwingine mpira unahukumiwa na quality ya wachezaji. Wakati mwingine mechi inaamuliwa na rekodi.
Wakati mwingine ambao hii ndio tunatumia always dakika 90 ili JKT ashinde dhidi ya Yanga, ina maana atakiwa acheze dakika 180. Anaweza?
Achezaje 180 wakati kuna dakika 90?
Maana yake acheze mara mbili anavyocheza Yanga.
Yaani JKT awe na kiwango bora kuliko Yanga.
Yes, anaweza. Leo hii ukimfuata kocha JKT kwa dhati ya moyo wake, kwa dhati ya moyo wake muulize mechi, atakwambia Yanga anashinda.
Kocha Yanga amesema na wachezaji wazuri sana JKT.
Zile ni nani? Ni discipline za viongozi wanazopewa makocha. Yaani huwezi kocha ukasema mimi naenda kumfunga yule. Kwani si mechi ya Singida na Simba? Simba anamaliza kucheza mechi na Pamba, kina Neo Maema wanapandishwa kwenye machela. Technic mind. Singida wakajua yule mchezaji wao muhimu Simba ameshafanyaje? Hawakwenda kufanyia homework. Mwalimu kaja Steve Barker akamwambia Neo Maema cheza holding midfield. Alichokifanya mtu anagawa pasi kama anagawa pesa vile pa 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 pa. JKT anafungwa leo inshallah. Anafungwa.
Sawa.
Yeye nikushukuru.